Ndugu zangu, Mbinga ina historia na mchango mkubwa sana katika uongozi wetu Tanzania. Naambiwa Mbinga hapa ndipo alisoma rais wetu Mheshimiwa Benjamin Mkapa. CCM oye! Kazi na utu. Mbinga oye! Ndugu zangu wana Mbinga, awali ya yote nami mniruhusu niongeze sauti yangu ya kumshukuru Mungu kwa kutufikisha Mbinga salama, na niombe mtuombee tumalize safari zetu za kampeni tukiwa salama. Lakini nawashukuru sana sana wana Mbinga kwa mapokezi mazuri na makubwa haya ninayoyaona hapa. Hii ni ishara ya mapenzi yenu makubwa kwa Chama cha Mapinduzi, na kwamba hapa Mbinga kwa dalili hizi naonesha mmezima zote, mmewasha. Nawashukuru sana. Na kwa sababu kituo hiki ni kituo changu cha kwanza ndani ya mkoa wa Ruvuma, sina budi kupiga hodi nikiwa Mbinga. Hodi Ruvuma! Hodi Ruvuma! Nawashukuru sana. Nawashukuru sana. Kituo changu cha pili kitakuwa Mbamba Bay na kesho nitaendelea upande mwingine. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuniruhusu kuingia kwenye mkoa wa Mbinga. Ndugu zangu, Mbinga ina historia na mchango mkubwa sana katika uongozi wetu Tanzania. Naambiwa Mbinga hapa ndipo alisoma rais wetu wa awamu ya 4, Mheshimiwa Benjamin Mkapa. Alisoma elimu yake ya sekondari pale Kigonsera mwaka 1952 na 53. Sasa ambaye alishazaliwa miaka hiyo, mikono juu. Sioni, sioni. Hata mimi mwenyewe sikuwepo wakati huo. Mzee Mkapa oye! Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amin. Kwa hiyo Mbinga ni sehemu muhimu sana. Kubwa zaidi, Mbinga ni kituo kizuri sana na muhimu kwa uzalishaji wa mazao ya kilimo. Kwa hiyo ninafurahi sana kurejea tena hapa Mbinga baada ya ziara yangu ya Septemba mwaka jana iliyojikita kwenye ukaguzi na uzinduzi wa miradi ya maendeleo. Lakini mara hii nimekuja kwa jambo jingine kabisa. Nimekuja kuomba kura.